Mme wangu, kuna kitu nataka nikwambie.
Wewe ongea wala usiwe na wasiwasi mke wangu. Unajua mwanamume bora ni yule ambaye anamsikiliza mke wake katika kila jambo.
Mimi pale duka la jirani kuna gauni nimeipenda mume wangu. Kwa hiyo naomba ukanunulie.
Mke wangu, si tushavuka huko kuwaza mambo ya magauni. Yaani wewe unajua una bajeti yako ya mavazi, ya chakula. Ukiona kitu umekipenda unachukua pale katika akiba yetu, unaenda unanunua. Sasa hivi tuwaze mambo ya mavazi tena, sio shida zetu. Hii ni expensive life tunayoishi.
Ni sawa mmangu, lakini lazima nikwambie.
Tushavuka bana, hivyo sio vya kuniambia bana. Vitu vidogo vidogo kabisa hivyo bana.
Kweli?
Eh.
Asante mume wangu. Ni wanaume wachache sana kusikiliza wake zao.
Ni kweli kabisa, na Tanzania tuko watatu tu.
Eh?
Niko mimi, Mkojani bin Darwesh Tarabushi Hondo Hondo. Alafu yupo Ghalibu Salim GSM. Alafu yuko na Mo.
Watatu.
Watatu tu ndo tunasikiliza wake zetu hii nchi nzima.
Mateso ya kipofu, mapenzi chanzo leo sioni. Mateso ya kipofu, dunia imenitenga, nimekata tamaa. Mateso ya kipofu.
Nee.
Hakika sijakosea kuchagua. Asante mume wangu.
Kabisa.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia mke wangu.
Bye, asante. Lakini mume wangu, pamoja na haya na lingine. Nilikuwa naomba uende kule kwa wifi ukanichukulie tuweze kuishi naye hapa nyumbani ili tuweze kumsaidia pia.
Ebo? Unasemaje wewe? Hayo maswala si nimekataa mimi hapa. Huyo mtu hayo matatizo ametafuta mwenyewe. Leo hii umekaa vizuri, tumekaa tumeongea kwa amani, unaanza kuniletea mambo ya huyo kipofu. Wewe kumbe mpumbavu. Nimeshasema simtaki hapa kwangu. Yaani sitaki ajishirikishe na kitu chochote ambacho kinanihusu mimi na familia yangu. Waswahili wana maneno yao wanasema mchuma janga hula na wakwao. Sasa lile hapa si hatuliwezi. Atafute wakwao wa kula naye hilo janga, lakini sio hapa. Na unajua kabisa ukitaka kuniharibia mudi yangu ya siku ni kunitajia masuala ya huyo mtu. Nizungumze na kitu gani katika mwili wangu wewe uweze kuelewa kwamba mume wangu jambo hili halitaki? Kipi kiongee hapa?
Lakini wewe ni mdogo wako mume wangu, kwa nini mnamfanyia hivi?
Sio namfanyia hivyo, ametaka mwenyewe. Mimi kazi yangu ni kukuelekeza tufanye hivi, fanye hivi, ukikataa basi. Alafu sio wewe tu. Kidawa. Kidawa.
Abe kaka.
Coming. Kaa hapa. Today is meeting and you with the family. Nataka niongee kitu kimoja nikiwa hai hata nikiwa sipo, lazima ufate huu ushauri ambao nausema. Kuanzia leo sitaki mtu yoyote anahusika na mimi akajihusishe na Zawadi. Sitaki uende kwa Zawadi, sitaki umsaidie Zawadi kwa kitu chochote kile. Umenielewa?
Sawa kaka, nimekuelewa. Lakini kumbuka Zawadi ni ndugu yetu, pia mimi ni dada yangu. Kwa nini unanizuia kwenda kumuona?
Kwa sababu yule alikiuka masharti ya familia. Mimi nikiwa kama kiongozi wa familia nikimwelekeza mtu kitu akaenda tofauti, likimkuta jambo, mimi sihusiki tena. Na mnaongea ni amri, sikuombi. Mimi nimechelewa kupata mtoto kwa sababu yako mdogo wangu. Nimekulea nikiwa kama baba yako, kama mama yako. Mpaka umekuwa mkubwa sasa hivi watu wanakuita kitoto cha 2000 tayari, yani kwamba mwanangu upo katika mfumo mdogo wangu. Sasa nazungumza. Sitaki ushirikiane na Zawadi. Kama umekuwa kashirikiane naye. Na wewe kama ndoa unaitaka, tulia. Huitaki hii ndoa, kajipendekeze kwa huyo kipofu alafu uone. Wewe umenielewa? Sasa ole wako nisikie mtu katoka hapa kaenda huko kwa Zawadi, kaenda kumsaidia Zawadi. Ndo atanieleza. You bastard! Usiniletee ushenzi.
Eti mtu anamsaidia yeye mdogo wake. Hivi huyu mwanamume yukoje huyu? Yaani mimi nilijua atanisikiliza, yule ni mdogo wake.
Kwa hiyo hivyo umeshindwa kumshauri mumeo kweli?
Bwana kelele. Wewe unasikia hapa nilipokuwa namwambia?
Mungu Baba nisaidie, nione tena. Oh Baba nisaidie, nipate pona. Ah, ah.
Mateso ya kipofu, mapenzi chanzo leo sioni. Mateso ya kipofu, dunia imenitenga, nimekata tamaa. Mateso ya kipofu, e Mungu Baba nisaidie. Mateso ya kipofu, oh, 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 oh.
Sabi! Msaada! Msaada! Sabi! Sabi! Msaada! Msaada! Sabi! Msaada! Nani?
Nini? Hujaumia? Hivyo brother. Hivyo una roho gani wewe? Eh? Mbona unaweza kinyama kama hiyo?
Yaani wewe uokote omba omba uko nje, uokote vipofu uweke ndani, alafu utegemee kwamba mimi nitakusaidia katika hilo.
Brother, huyu sio omba omba. Tambua huyu ni shemeji yako. Ni mpenzi wangu, mchumba wangu, nataka kumuoa, unamuita omba omba.
Mimi nishazoea kuonaga vipofu ndio naomba omba.
Brother, acha roho ya kinyama. Yaani hapo ndo unaniaminisha kabisa kwamba wewe ndio umesababisha kifo cha wazazi.
Mimi huyo?
Ndio mchawi.
Ndio alikwambia kipofu mwenzao, si ndio?
Sabi, nishakwambia hapa tuame nyumbani, kwa nini unisikii?
Aha. Tena hilo jambo ni nzuri sana kwa kumshauri mume wako. Si ndio? Vipi bwana? Yaani wewe uchukue vipofu utegemee kwamba mimi nitakusaidia? Unachukulia poa, si ndio? Kila mtu achukue maisha yake, sawa?
Mateso ya kipofu, moyo umepata majibu, ganzi ya moyo bila jibu, ni fumbo binadamu wamenifumbia, tatizo Mungu amenipangia.
Kwa hiyo ndio hivyo. Mimi hapa naondoka. Kurudi kesho asubuhi. Na ndio maana nimefanya kila kitu. Nimepika, nimekufulia, mpaka kitanda nimekutandikia. Kwa hiyo wewe tu.
Asante mume wangu.
Ila nakuomba uwe makini. Sawa.
Sawa mume wangu.
Yaani uwe makini, usizuie ovyo.
Sawa mume wangu, nimekuelewa. Lakini nachoomba usichelewe kurudi kesho.
Ah, sawa, usijali.
Si unajua tena hali yangu hii unavyoiona.
Ah, ni kweli sitochelewa. Yaani nikifanya tu mambo yangu chapu tu nageuza. Lakini sasa wewe cha kuzurura wewe, yaani hata ujihurumie wewe. Ila naomba kidogo ujihurumie, ukae nyumbani hapa usitokitoke.
Sawa mume wangu, nimekuelewa.
Sawa eh?
Sitozurura.
Najua.
Nakuomba usichelewe. Sawa mume wangu.
Ah, wewe usizurure basi.
Aya. Asante.
Ah.
Bye mume wangu.
Ah.
Nani?
Shem, ni mimi.
Ah, shemeji.
Eh.
Karibu.
Asante. Samofi hapa.
Karibu shemeji.
Asante. Shem.
Be.
Nimesikia kila kitu pale. Dogo sikaondoka?
Eh, kaondoka.
Eh. Mimi naona ndo muda wangu mzuri hapa. Kuhusu jambo letu.
Jambo gani tena shem?
Shem bwana, vipi nao kama mtoto mdogo? Sisi tunaongea jambo leo shemeji yangu.
Hapana shemeji.
Shem, acha hizo bwana. Usirudi leo. Kasema rudi kesho.
Hapana shemeji, siwezi kabisa. Na nishasema siwezi.
Acha bwana.
Hapana shemeji, mimi siwezi.
Acha bwana, acha bwana shemeji, acha jenga ndani. Sasa kila mtu asikie na shemeji.
Shemeji hapana. Mbona nikosea adabu kabisa.
Acha hizo bwana. Ah, pesa adabu kitu gani bwana? Sio moja. Sio
Shemeji. Mimi siwezi kufanya huo ujinga shemeji.
Shemeji vipi bwana wa?
Siwezi mimi kukupenda, nishakataa.
Mara moja tu usiogope bwana shida.
Sitaki kabisa. Hamna, mimi sitaki. Sasa nishakuwa. Nani?
Shikamoo dada.
Marahaba, karibu.
Mimi nilikuwa nataka barafu.
Barafu zimeisha.
Ha? Haya, asante.
Haya, karibu eh.
Haya.
Tulia, sio nataka barafu.
Mimi ushaona. Hebu toka bana, unapoteza poteza muda hapo.
Acha bwana. Subia tu mara moja na wewe.
Toka mume wangu akija mimi.
Shem. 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 Oe. Ndio umekaza.
Sitaki.
Sasa kinachokuuliza kitu gani? Acha unafiki. Nakuuliza mimi sasa. Nimefanikiwa mimi?
Unapenda kuninyanyasa sana. Nani, kuna mtu huko?
Ni mimi Samofi.
Shemeji, kuna mtu huko, mimi naoga.
Sawa, najua. Sikia. Sikia kwanza.
Shemeji, mimi naoga, kwani unanifuata chooni jamani? Naoga. Siwezi. Unanikosea heshima shemeji. Shemeji, mimi sitaki, kwani unanifanyia hivyo?
Jambo Aisha, naona pia kelele jambo limeisha lako.
Nakuja kumwambia mume wangu.
Ili wewe umwambie. Sasa unachopiga kelele kile si umeenjoy?
Kuja kumwambia mume wangu.
Ah, dada. Vipi? Kuhusu nini jamani?
Umemfanya nini?
Aongea na mke wako. Mimi nimeingia chooni kanifuata huko. Mimi mtoto wa kiume, sawa?
Eti amekufanya nini?
Hivi vipi bwana?
Nimeingia kuoga kanifuata, kaning'ang'aniza tufanye mapenzi.
Kakufanya?
Ndio.
Alafu wewe acha.
Ah, blaza.
Acha unafiki, zungumza ukweli.
Kweli.
Dogo, nikwambia kitu kimoja. Hapa mke una. Mchumba una. Huyu siku zote hapa ukisafiri yeye ndo analazimisha mimi hapa. Leo nimeingia chooni yeye ndo kanifuata huko. Umesikia? Mimi mtoto wa kiume nafanyaje? Mimi nimemaliza.
Mume wangu.
Blaza, wewe unajua unamsingizia.
Mimi namsingizia sio?
Alafu unachokifanya sicho, unakosea. Tambua kwamba huyu ni shemeji yako.
Sasa hivi kisha kwa cha wote huyo. Sawa, huyu wa kwetu.
Ila huyu ni shemeji yako. Kwa nini unifanyie hivyo? Kwa nini tusikikaa chini tukaongea tukamaliza? Kama sisi ni ndugu.
Vipi? Huyu amenitafuta muda mwingi sana. Leo kaja kwenye mfumo mimi nimemaliza. Kuna kosa? Babi,
Blaza, ungefanya yote lakini sio kutembea na huyu. Unajua kama shemeji yako.
Ah, nakuheshimu sana.
Kukosea nini mimi?
Naomba nakuheshimu sana.
Blaza, inaniuma.
Sasa kaka yako.
Nisikilize bwana, hebu niache bwana, nakuheshimu sana.
Sikiliza.
Hebu sikia. Wewe niache bwana.
Sikiliza ili jambo unalofanya, ili jambo nililofanya sitokaa nisahau, na nitakufanyia kitu kibaya, dunia mzima itaniona kwamba mimi mbaya.
Wewe ongea na mke wako. Ili jue kitu gani? Wewe kitu gani utakufanya wewe? Wewe unafanya kitu gani mjinga wewe?
Sana kazi.
Wewe unafanya kitu gani? Yaani kitu gani utakufanya? Afu usinishike wewe kipofu, sikia? Wewe unafanya kitu gani hapa kwa mfano? Fanya chochote unachosikia wewe. Fanya unachojisikia utakufanya. Wewe mjinga nini wewe? Wewe unachukulia poa mimi wewe?
Fresh.
Wewe vipi wewe? Hebu kwendeni sema hapo, usichukulie poa. Mataira nini? Dem kataka mwenyewe mimi nifanye nini? Dem kautaka nifanye nini? Nimempa.
Akukosea sana.
Sikautaka? Unasema kautaka? Wewe umefanikiwa leo, lakini nikifanya mimi bro, usije kanilaumu. Ila dunia mzima itaniona mimi sio. Lakini nilichokifanya hiki ni kitendo cha kinyama sana. Brother yangu, tumbo moja. Unakuja kutembea na shemeji yako. Brother, kweli brother.
Kwa sababu ananiona mimi mlemavu.
Fresh tu, fresh, lakini kuna kitu nitakifanya. Utaona mimi nitakachokufanyia. Eti. Mbona sielewi kabisa? Kwa nini kaka awe na roho ya kinyama kama vile? Eh? Na kwa nini kila siku iwe wewe tu awe anakutesa wewe? Eh? Na kwa nini awe anakufanyia vitendo vya kinyama kiasi kwamba hata hamna binadamu yeyote atafanya vitu kama vile anavyofanya yeye? Nataka uniambie. Kuna nini hapa kinaendelea kati ya wewe na brother? Niambie basi, niambie, usinifiche.
Kaka yako mimi alishawahi kunitongoza. Mimi nikamkatalia zamani. Niliogopa kukwambia kabisa. Nilijua mimi nitawagombanisha wewe na kaka yako.
Unamaanisha nini?
Mimi sikujua kama yule ni mtu na ndugu yake kabisa. Na kingine aliniambia, alinitamkia kauli mwenyewe. Aliniambia atanifanya kitu kibaya.
Kwambia kitu Zawadi.
Ndio.
Sio mara ya kwanza kukuta mimi hapa, si?
Ndio.
Na ninachokiongea sio kigeni kwako. Ni kile kile tu.
Kweli kabisa.
Mimi nakupenda sana. Na sina nia ya kukuchezea wewe. Nia yangu mimi ni ya kufanya maisha. Mwenyezi Mungu akijalia kwamba tuwe mke na mume, tuishi kwa nyumba moja. Na ndio maana kila siku najaribu kukushawishi kuongea na wewe mpenzi wangu.
Samofi, nishakwambia mimi sikutaki. Na pia sikupendi. Nishakwambia mimi nina mtu wangu. Ananipenda, tunapendana. Siwezi kumwacha kabisa, siwezi. Kwa nini unielewi?
Zawadi, nikwambie kitu kimoja. Dunia duara hii. Unaweza ukamzania mtu kwamba anakupenda, lakini kumbe yupo kwa ajili ya kukuchezea tu. Sio?
Sawa.
Jamani, niongoze vinywaji.
Sasa tutakuita.
Sawa.
Zawadi, leo ni mara ngapi mimi nakutafuta wewe? Kuna urembo wangapi katika mtaa huu? Kwa nini nahangaika na wewe? Please, hebu
unachekesha. Hivi ukiniangalia tunaendana mimi na wewe? Una hadhi gani kwanza ya kuwa na mimi? Nishakwambia sikutaki, sikupendi. Kwa nini unielewi?
Okay, nimekuelewa Zawadi. Ila nikwambie kitu. Mimi nimeumia sana. Na maumivu ninayopitia kwamba sitaki nipitie peke yangu. Zawadi, wewe na mtu wako takuja kuwafanya kitu kimoja kibaya sana. Dunia itanishangaa mimi. Nikwambie tu kweli.
Una kitu gani wewe cha kunifanya? Hicho kitu usahau kabisa. Sawa? Hauwezi kutufanya kitu chochote. Na tena ukae mbali na sisi. Una kitu gani wewe cha kutufanya?
Sawa.
Na hii hali yangu ya ulemavu wa macho ni yeye ndo kasababisha.
Sasa kwa nini usingeniambia mapema eh? Ili nilipaswa niambie mapema. Sawa. Ungeona mimi ningechukua hatua gani kuliko nakaa nalo kimya. Sasa unaona sasa.
Mume wangu nalaumu bora, mimi sikujua kabisa kama ni mtu na ndugu yake.
Asingefanikiwa lengo lake. Ungeniambia mapema mimi asingefanikiwa lengo lake. Unaona mpaka amefanikiwa lengo lake. Tutakuwa mgeni wa nani sisi? Tutakuwa mgeni wa nani sasa?
Usinilaumu mume wangu.
Okay, sawa. Yesu ameamua. Basi mimi nitalishughulikia. Nitalishughulikia mimi. Nitajua mimi nitafanya nini. Sawa. Ila tuwe na amani. Ila mimi tu kukuuliza hivyo, mimi nilikwenda nyuma sana. Bila hivyo yani tusingeelewana.
Kwa muda mume wangu nilikwambia tutoke pale nyumbani tukaishi sehemu nyingine, lakini hutaki kabisa kunielewa mume wangu.
Lakini ulikuja niambie hilo swala, mimi ni tungehama pale. Lakini hata hivyo ndio umechelewa na maji sasa tukio litafanyika. Na pale ndio nyumbani. Sasa hivi maisha magumu. Unafikiri tutaenda wapi? Eh? Tutaenda wapi? Na pale ndio nyumbani.
Kaka ananyanyasa sana mimi.
Basi. Okay. Sawa, mimi nitamshughulikia. Sawa.
Mungu Baba nisaidie, nione tena. Oh Baba nisaidie, nipate pona.
Ndio nisaidie jamani.
Karibu.
Haya, asante.
Karibu.
Haya, asante. Ninakuosha vyombo sio?
Najua mambo ya usafi.
Acha wewe. Shafika.
Karibu.
Haya.
Nenda kwenye kimvuli, unajua tena mambo ya jua.
Najua linavyowaka. Hapo shafika.
Natafuta kindondoo kae hapa vumbi.
Hamna changu sijali, hapo panatosha, panatosha.
Karibu.
Haya, asante. Za hapa wifi.
Ni nzuri za kwenu.
Salama, tunaendeleaje na wewe?
Naendelea vizuri kabisa. Karibu.
Haya, asante. Naona upo mwenyewe unataka kuosha vyombo.
Unajua tena mambo ya usafi haya.
Haya bwana, leo nimekumisi nikaamua bora nimtembelee wifi yangu. Maana yeye hataki hata kuja nyumbani kwangu.
Wifi yangu, si unajua tena hali ya macho yangu haya. Unajua siwezi kuja peke yangu huko.
Ah, mume wako nimemkuta, maana nimewamisi wote.
Mume wangu katoka, kaenda kwenye mihangaiko, lakini muda sio mrefu anakuja.
Basi sawa. Ila wifi, mimi nimekuja hapa nikopo na wazo. Naona kwa nini tusikuchukua kaishi na sisi pale nyumbani.
Wifi, siwezi. Unajua kabisa mimi na kakangu hatuelewani kabisa. Mimi siwezi kuja kukaa kwenu.
Lakini wifi, ukisema hivyo unakosea. Mume wangu sio kama hakupendi. Hapana. Ila kakako anamchukia sana mume wako. Kumbuka ndio chachu na familia yake mpaka kupitia matatizo kama haya. Wao ndio umesababisha wifi. Hulitambua hili?
Wifi, mimi mume wangu ananipenda sana. Yeye ndo anaonihangaikia usiku na mchana ili nirudi katika hali yangu. Mume wangu anifanyii kitu chochote. Yaani ananipenda. Hakuna kitu chochote kinachofanyika hapa. Tunapendana sisi wenyewe. Ina maana mimi siwezi kurudi kwenu.
Kwa hiyo umekubali kuendelea kuishi humu ndani, si ndio? Pamoja na matatizo yote ambayo tunasikia humu ndani, hamna maelewano mazuri na shemeji yako, mambo kibao, vurugu kibao, alafu bado unaendelea kuishi humu ndani. Kweli?
Wifi, hayo maneno ni ya uongo. Hizo zote ni changamoto tu za maisha. Lakini sisi hapa sisi tunaishi vizuri tu. Tunaishi vizuri. Mimi na mume wangu tunapendana. Hakuna kitu chochote.
Kwa hiyo ndio umekataa kabisa?
Ndiyo wifi, siwezi kuja.
Kweli?
Ndiyo.
Lakini ungekubali ingekuwa vizuri sana wifi yangu. Hata mimi mwenyewe tungefurahi na kakako pia ingefurahi. Kakako anakupenda.
Hapana, siwezi kumwacha mume wangu.
Haya, kweli nyie Adamu na Hawa mnapendana sana. Lakini haya, niacha tu niondoke nikuage. Akija mume wako utamsalimia.
Sawa, nashukuru kuja kuniona.
Haya.
Mateso ya kipofu, mapenzi chanzo leo sioni. Mateso ya kipofu, dunia imenitenga, nimekata tamaa. Mateso ya kipofu, e Mungu Baba nisaidie. Mateso ya kipofu, oh, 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 oh. Mateso ya kipofu, moyo umepata majibu, ganzi ya moyo bila jibu. Ni fumbo binadamu amenifumbia, tatizo Mungu amenipangia.
Ehe, Kachi. Karibu.
Haya, asante za hapa kwako.
Ah, hapa nashukuru. Sisi hatujambo. Akuchi kuna kucha.
Ni sawa kabisa. Maana nilikuja siku mbili hizi nikaambiwa haupo umetoka.
Unajua mihangaiko tena.
Lakini nashukuru Mungu leo nimekukuta.
Ndio.
Mimi na kitu ambacho kimenileta hapa. Nahitaji sana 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 msaada wako. Nahitaji uongee na mke wako kuwa akubali si kumchukua hapa tena tukaishi naye pale nyumbani.
Yaani mchukue mke wangu mimi ukaishi naye kwenu, si ndio?
Ndio.
Ah, hilo swala hapana. Kwa sababu gani?
Mume wako wewe hataki hata kuniona. Alafu isitoshe ameniachia msala ule pale. Umeona, aliona tu kwamba ana matatizo mdogo wake, kaniachia mambo yote mimi. Mimi hapa ndo nahangaika naye, mvua mimi, jua mimi, ili mradi mke wangu akae sawa. Sasa leo hii unaposema unataka umchukue uende naye kwenu, kivipi yani?
Unaposema mume wangu hakupendi kwa sababu ya matatizo, sio kweli. Lazima atambue matatizo hayamchagui binadamu. Sehemu yoyote ile ukiandikiwa kupata matatizo yanakupata. Na ndio maana leo hii nimeamua mimi kuja hapa kukuomba uongee na mke wako, tumchukue tukaishi naye pale ili tukusaidie, kwa sababu umehangaika sana peke yako.
Kwa hiyo ndio hivyo, na unajua kabisa mume wako wewe mimi hanipendi kabisa.
Sabi. Huyo ni nani?
Huyu wifi yako.
Wifi yangu?
Eh.
Wifi yangu?
Ndio.
Wifi.
Wifi, si umetoka juzi tu hapa. Anataka nini?
Eti amekuja hapa anasema anataka wewe uende ukaishi nao kule kwao.
Wifi, si nishakatalia. Mimi siwezi kuishi na nyie nikamwacha mume wangu. Mimi mume wangu bado nampenda, siwezi. Kwa nini hamnielewi? Mume wangu alikuja juzi.
Wewe mbona hujaniambia kama amekuja?
Nilipitiwa tu kidogo mume wangu.
Sasa umesikia? Yeye mwenyewe kasema hataki. Kwa hiyo sasa ukitoka hapa nenda kamwambie mume wako kwamba yule bwana amekataa. Mimi sitaki na huyu hataki kuja kule. Kama mnataka na kama kweli mna msaada na mimi, tushirikiane.
Ni sawa. Mimi niko pale pale. Nani ungenikubalia mke wako akaja kuishi pale nyumbani? Ingekuwa vizuri. Yaani nilikuwa nataka tusaidiane wote kwa sababu umehangaika sana peke yako. Sasa hivi inabidi tusaidiane, tushirikiane wote.
Hatutaki.
Kashakwambia kwamba yeye hataki. Na mimi hapa ukitoka hapa kamwambie mume wako. Mume wake kasema kwamba mimi sitaki. Na sio kwa kuelewa
na mume wangu. Unanivunjia kabisa heshima.
Yaani mimi nilijua kabisa utanisaidia, utaongea na mke wako atakubali tukaishi naye pale nyumbani. Kumbuka ni huruma yangu mimi. Nimewaza nikafikiria ni bora tumchukue wifi hapa tukakae naye kule, tukusaidieni kutatua haya matatizo, tusaidiane kwenye malazi.
Hivi wewe
leo hii wote mna
hivi unaelewa lakini? Hivi unaelewa vizuri nilivyokuambia? Nimekuambia hivi, swala la kumchukua huyu kuja kwenu mimi ndiyo sitaki. Kama unataka tushirikiane ili akae sawa, sawa njoeni, nahitaji huo msaada, lakini sio swala umtoe aje kuishi kwenu. Mbona unakosa umuelewa?
Kwa hiyo umekataa. Sawa. Mimi acha niende.
Huyu vipi huyu? Unajua kabisa mume wako mimi ananipendi, ananichukia kama nini. Leo hii eti acha kumchukua bwana.
Ulikuwa unaelekea wapi nikusaidie?
Nilikuwa naelekea nyumbani.
Nyumbani ni wapi?
Sipakumbuki. Nilikuwa nimepotea.
Sasa subiri nikusaidie. Twende kule mbele. Afu tutajua kule direction ya kwenda nyumbani kwako.
Ah dada, utakuwa umenisaidia sana.
Haya, usijali.
Huko?
Huku huku nikushika mkono twende. Taratibu taratibu, maana huku ni lelini kuna mawe.
Ah, dada.
Karibu hapa ndo nyumbani.
Karibuni.
Asante. Pandisha. Karibu. Karibu, kaa taratibu. Sasa hivi.
Salama kwema mke wangu.
Kwema.
Umeniwahi ndo nilikuwa natoka hivi.
Sawa mume wangu, imekuwa vizuri. Na hata hivyo mume wangu, nimekuja na ugeni hapa. Huyu dada nimemkuta huko lelini, yuko peke yake. Kwa hiyo kwa ustaarabu na ubinadamu nimemsaidia kuja hapa. Na kama unavyomwona ana changamoto ya macho. Kwa hiyo nimeamua bora nimsaidie haje hapa nyumbani, halale usiku wa leo. Kesho ataondoka kwao.
Kwa hiyo shirika la msaada. Yaani unaokota walemavu huko na waleta ndani hapa, si ndio?
Sio hivyo.
Sio hivyo nini?
Enda tulia, tulia usiondoke, tulia.
Dada, mimi nimekuja hapa kuwagombanisha. Mimi naondoka.
Tutakaa sawa. Kaa chini.
Sasa sikiliza, mimi najivua umsala na kuachia mwenyewe. Na hata hivyo mimi naondoka. Pambana, pambana mwenyewe.
Mungu Baba nisaidie,
Kuna usalama kweli dada?
Kuna usalama, hata usijali dada.
nione tena.
Kuna usalama. Twende ndani.
Mateso ya kipofu, nalia nalia, oh, oh, oh. Mateso ya kipofu, naumia naumia, ha, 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 ha. Mateso ya kipofu, mateso ya kipofu mama, mateso ya kipofu, mateso ya kipofu, mateso ya kipofu mama, mateso ya kipofu oh, oh, oh.
Dada, babe, mimi nakushukuru sana kwa kunihifadhi. Nilikuwa naomba nirudishe nyumbani.
Unataka kurudi nyumbani?
Ndiyo.
Sawa. Ngoja nimalize malizie kazi zangu humu ndani, alafu tutaenda. Hata usijali. Naona umemisi shemeji.
Yaani nimemisi sana na yeye mwenyewe mume wangu atakuwa ananitafuta sana. Itakuwa jana hajalala usiku kucha. Ananitafuta. Kwa hiyo nahofia sana.
Ni kweli. Basi sawa, mimi nimekuelewa. Ngoja niingie ndani nifanye kazi zangu kidogo tutaondoka.
Haya dada.
Subiri pale natoka tuondoka. Mbona umenitoroka?
Dada, mimi nimeona kwamba unachelewa. Namuwahi mume wangu huko aliko, itakuwa na pressure sana.
Ungenisubiria tungeondoka, sio vizuri unifanyia. Tuondoke.
Namuwahi mume wangu.
Haya sawa, twende nisindikize.
Yaani wifi yangu huwezi amini. Leo toka nimeamka sipo sawa kabisa. Yaani sielewi. Akili yangu haifanyi kazi. Moja haikai, mbili haikai. Kila nikimfikiria dada yangu nakosa amani kabisa.
Sikiza kidangu, ambie ifi yangu. Unaosema ni sawa, huwezi kuwa sawa kwa sababu kutokana na hali ya dada yako. Na kingine usijali. Mimi nitazidi kumshauri mume wangu, nitaongea naye na imani atakubali tu, ataenda kumchukua dada yako kule na tutaishi naye hapa ndani. Kwa hiyo ondoa shaka. Sawa?
Sawa wifi yangu, nimekuelewa. Kama utaongea na kaka akikusikiliza, nitapata amani ya moyo. Pia wifi yangu.
Karibu.
Shemeji. Karibu.
Sasa hivi.
Salama.
Vipi, kwema?
Wala sio kwema. Eti mke wangu yuko hapa?
Mkeo?
Mkeo hapa hajafika.
Kwa sababu leo siku ya pili. Na pale nyumbani hayupo. Nimeenda kazini narudi simkuti. Nimemtafuta we sijamuona. Nikaona kabisa nije hapa.
Wifi, mimi haya yote niliyajua. Na ndio maana nilivyoamka asubuhi nikakuelezea kila kitu, nadhani sasa umeamini.
Sasa atakuwa ameelekea wapi? Maana hapa hajafika.
Okay. Sawa. Sikiza. Mimi naenda kumtafuta mwenyewe, sawa? Namtafuta mwenyewe, nyinyi tulieni tu, sawa? Nitajua mwenyewe nitamfuatia wapi.
Sasa atakuwa ameelekea wapi? Atakuwa ameenda wapi na yeye jamani?
Wifi, mimi nitajuaje? Wote tupo hapa nyumbani. Cha msingi kushirikiana tu kilichobaki wifi yangu. Da.
Sana unalia nini? Eh? Ushaona taarifa imekuja hapa, dada yako kapotea, unalia. Yaani bora tufanye mpango tujue tutampata hapo na mtolea machozi. Kulia ndo dawa. Yaani bora uumize kichwa tufanyeje tukamtafutie wapi? Unaanza kutolea mimi machozi.
Mateso ya kipofu, mateso ya kipofu mama, mateso ya kipofu, mateso ya kipofu, mateso ya kipofu mama, mateso ya kipofu. Oh, oh, oh.
Dada, nakushukuru sana.
Kaka. Wewe ndio mume wake?
Ndio. Huyu ni mke wangu. Hii siku ya pili sijaonana naye.
Pole sana.
Nimemtafuta kote sina.
Poleni sana. Basi nilimkuta huko lelini kwa yuko peke yake. Nikamsaidia mimi.
Nakushukuru sana.
Usijali, tuko pamoja.
Sana nakushukuru.
Tuko pamoja kakaangu, usijali.
Mume wangu. Ndio nisaidia dada, nakushukuru sana dada.
Usijali Zawadi, usijali. Tuko pamoja. Pole sana.
Basi tungeenda wote nyumbani.
Kwani mnaishi wapi kakaangu?
Tunaishi hapo mtaa wa pili hapo.
Ah, mtaa wa pili hapo. Ningekuwa napajua ningemleta tangu jana, ila kijaribika jambo.
Tausi, twende basi ukaone hata mara moja.
Siku nyingine nitakuja dadangu, usijali.
Mateso ya kipofu, mapenzi chanzo leo sioni. Mateso ya kipofu, dunia imenitenga, nimekata tamaa.
Nimekutafuta sana. Sasa kwambia usiwe unatoka, eh?
Mateso ya kipofu, e Mungu Baba nisaidie. Mateso ya kipofu. Oh, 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 oh.
Tangu nini tena? Tayari nimeshavaa, nataka kuenda, mara unaniambia subiri.
Nakuja mume wangu.
Kwa nini umalizi mazungumzo my love, my habibi, eh?
Nakuja my love, nakuja.
Fanya haraka bana.
Haya sawa.
Nini shida? Hmm?
Ushajiandaa?
Nimejiandaa, nataka niende, mambo niyamalize mapema tu.
Kweli?
Mm.
Sasa mwanangu, na ile shati limejikunja hivi. Kwa nini usingevaa shati lile?
Shati hili nikivaa nakuwa na confidence, yaani ndo shati langu la kwenda kwenye vikao na enjoy, nikipoa humu nimepoa.
Unaenjoy kwa shati hii?
Nalipenda kweli, lina upepo nalo hili.
Hebu cheki yani, alafu ndevu zimekaa ovyo. Yaani umekurupuka tu yani.
Yaani bana nayo mambo. Unajua mimi ni rasta kwenye ndevu.
Yaani unataka uonekane mimi mke wako sikutunzi, sikufanyii usafi.
Watajijua wenyewe.
Unajua watu wanavyosema.
Ah, sasa mke wangu. Mimi naenda ile safari ambayo uliniomba usiku kucha. Lakini hapa pana funzo. Unajua wanawake wengi wanavyohitaji vitu kwa wanaume zao wanazungumza nao sebuleni. Sebuleni panakuwa sio mahara pazuri sana kwa mwanaume kutoa majibu. Lakini kwa tekniki uliyoitumia usiku ukaanza kunielekeza vizuri. Uone nilikuwa mjumbe ndio mie pale, kile unachosema nasema ndio tu. Wewe bwana wewe.
Asante Mungu, kwa umenikubalia.
Nimekubali, ndio maana saizi naenda huko.
Na kuomba huko unakoenda baba usiende kufanya fujo, maana wewe nakujua.
Fujo ya nini wakati ushanifunda huko mimi mwali wako?
Mimi nakujua vizuri vizuri.
Siwezi kwenda kufanya fujo, naenda kufanya maongezi ya amani kabisa.
Basi sawa mama, mimi nakuombea, asante. Ni chumba basi naondoka.
Kwambia kitu mke wangu. Yaani kwa mapenzi yangu ili uweze kujua kwamba na mimi nakupenda wewe. Kuna muda natamani hata umwe figo, mimi nikutolee figo moja. Yaani nijitolee tu, yani kitu ambacho kitakuwa kinaishi katika maisha yako.
Ukaniwekea mimi.
Nikakuwekea wewe.
Usifanye mimi nikataa figo.
Au tuchukue figo moja moja tukaziuze, alafu tukipata hela tununue gari.
Aya.
Kangu nikuombe kitu. Naomba nitekenye.
Utakanya tena.
Ah, jamani wapangaji wataona gari.
Basi mume wangu.
Baadaye basi.
Nakupenda eh.
Nakupenda pia.
Haya, bye.
Mtoto na rangi ya Waarabu, rangi ya Maka.
Asante Mungu asikia dua langu. Yes.
Sasa bora tu nikuache hapa hapa. Ungekuwa unaona sawa ningesema unisindikize mke wangu. Lakini sasa hauoni. Kama ungekuwa uko vizuri, sawa, tungeenda wote. Ila cha kukuambia, unaona mazingira, najua uone, lakini si kwa hisia, si unaona? Ehe.
Hapa si kwangu.
Ehe. Kwa hiyo usitoke nje ya hapa. Sijui dukani, sijui uende wapi kununua mkaa, sijui ufanyeje. Hivyo vyote niachie mimi. Na ndio maana mimi nimepika usafi kila kitu kwa ajili yako. Sawa?
Sawa mwanangu, nimekuelewa. Siwezi kutoka nikaenda sehemu yoyote.
Ehe. Yaani utembea hapa hapa, choo unakijua, pale unapajua hapa, lakini swala la kuondoka usiondoke.
Sawa mume wangu.
Usiende sehemu. Sasa narudi nakuta naambiwa haupo. Wewe
Wewe asende sehemu. Asiende sehemu vipi yani? Kwa nini asiende sehemu? Wakati anakwao ana ndugu zake. Alafu wewe unaongea tu asiende sehemu. Kwa nini asiende?
kutokana na hali yake.
Hali yake wewe unajua kwamba jambo kama hilo inabidi arudi kwao. Wewe unamfungia tu ndani huyu, hana ndugu. Sasa nimemfuata ili aweze kwenda sehemu yoyote. Umeelewa wewe? Nimekaa nakusikiliza. Wewe ana ndugu zake huyu na anapendwa.
Na mimi vile vile ni mume wake.
Sasa kama wewe ni mume wake, umechukua hatua gani za kumtibia huyu? Wewe usitufanye sisi hatuna akili. Umeshajiunga huko katika mambo ya masuti masuti hayo, vyama vyenu hivyo vya kutoa watu makafara. Unamfanya huyu chuma ulete, amekaa hapa haoni, wewe utajirike kupitia yeye, si ndio?
Huko sasa unakofika ni mbali. Sawa. Hili swala sawa limefika kwangu mimi, lakini mimi nitalifanyia kazi, atapona, atarudi.
Nimekuja kumchukua dada yangu.
We,
Nampeleka nyumbani kwa ajili ya kwenda kutafuta matibabu yake.
Kaka, mimi si nikuje kwako kanifukuza. Umefuata nini hapa nyumbani kwetu?
Nimekufata wewe, sijafata kitu kingine chochote.
Wewe ulinifukuza lakini kaka.
Nimekufukuza na nimekufata, nilikufukuza kwa sababu uwe na adabu.
Mimi sitaki kwenda.
Unaondoka.
Mimi nampenda mume wangu, sitaki kumwacha kabisa.
Wewe. Naondoka. Takupiga kibadanchi wewe.
Kashasema hataki.
Oh, yani naongea. Achia wewe.
Kashasema hataki lakini
Takupiga ngumi 21. Kaulize wale wenzio kina Ibrahim Classic, kina Mfaume Mfaume, kawaulize. Takupiga kibadanchi moja, ubaba utaita uwawa.
Bana.
Mwachie wewe mwana sura ya Samofi online, mwachie huyu.
Kashasema
Takuzibua kweli, wewe takuburuza kweli.
mapenzi yana nguvu kuliko hata hiyo familia yetu.
Wewe mwachie, oya, oya wewe mwachie, wewe mume wangu kitu gani wewe bwana? Wewe.
Mateso ya kipofu, mapenzi chanzo leo sioni. Mateso ya kipofu, dunia imenitenga, nimekata tamaa. Mateso ya kipofu, e Mungu Baba nisaidie. Mateso ya kipofu, oh, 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 oh. Mateso ya kipofu, nalia nalia, oh, oh, oh.
Wifi.
Mateso ya kipofu, nalia naumia, ha, ha, ha.
Wifi. Kwa nini unalia? Unalia nini?
Wifi ndio chanzo cha yote kinachotokea hapa humu ndani.
Kwa hiyo wifi, kama nimefanya makosa basi nisamehe, lakini mimi sijafanya hivi kwa ubaya wifi yangu. Nimetaka tu tuweze kukusaidia.
Namkumbuka mume wangu.
Sio utalia mpaka lini?
Nilikwambia mimi sitaki kuishi hapa, mbona mmening'ang'aniza? Ha? Nilikataa kabisa. Mpaka kaka amekuja kunifuata.
Sikiza wifi yangu. Mimi nimefanya hivi kwa sababu nataka tukusaidie wifi yangu. Kule kwako uko peke yako. Mume wako kutwa anazurura anaenda kutafuta riziki. Hapa bora mimi nipo sitakusema.
Haya. Kuna habari gani hapa tena? Mbona analia huyu?
Mume wangu, wifi anataka kurudi kwa mumewe eti amemisi.
Kwa mume wake amemisi.
Ndio.
Hivi wewe Zawadi, wewe uko na ubongo wako kuna kitu gani ambacho hakielewi? Hujionei huruma, tuseme kujionea huruma mpaka uone wewe mwenyewe tu ndani kwa ndani hujionei huruma. Ili ni familia gani? Haitaki kukusaidia hata kidogo. Sisi tunapambana wewe urudi katika hali yako ya kawaida uone, lakini pia unatuona hatuna akili.
Kaka, mimi nampenda mume wangu.
Hivyo mbona kwa king'ang'a wewe? Hapa mimi sasa hivi hapa nimetoka kuwasiliana na madaktari, nimeongea na Dr. Hassani wa Bonyokwa pale, kasema hamna shida, uende kuangalia macho, wanatibu macho. Nimeongea na Dr. Mwalusembe wa Kigogo round about, kasema hakuna shida, wewe upelekwe tu pale wakuangalie kama ni jicho gani, lina shida, ni jicho hili, ni jicho hili. Wao katika upande wa macho anatibu vizuri. Napambana usiku na mchana, uwezo wa kukupeleka India mie sina. Lakini hapa Tanzania hospitali zetu naweza nikakutafutia tiba, lakini wewe huelewi. Badala utulie uweze kupata matibabu, urudi katika hali yako, upate mume ambaye anakupenda sahihi. Wewe bado saizi unajiliza, ile sio familia. Sio kwamba mimi nimekaa kimya ukaona labda napenda. Mimi nitakulilia bure hapo, ungekuonana ningevua nguo kakupalana.
Ah, mume wangu basi.
Sasa hata nikivua haoni sasa huu hapa.
Ah, mume wangu sifikie huko.
Bahati yake, yani hapo kilicho kunusuru ni huoni, lakini ningekuwekea wote kama ulivyo. Pumbavu mkubwa wewe. Huyo mtu sio ndugu yako, ni wifi yako tu, anakulea kwa upendo, wewe bado unalia. Wewe bwana, ongea na mwenzio bwana. Sitaki mambo ya kijinga jinga hapa.
Wifi, unamwona kaka yako lakini alivyo. Hebu muonee huruma. Anakupenda sana kaka yako na ndio maana anataka wewe uendelee kuishi hapa. Kule hamna chochote wifi yangu, unaona mume wako tu yuko anahangaika bure.
Tampalana huyu.
Hapana mume wangu sifikie.
Tauweka wazi.
Ah ah.
Sasa ole wako kusikie tena unajiliza. Tanieleza wewe.
Unasikia kaka yako anayoongea? Wifi, naomba unyamaze.
Ndio umesababisha.
Abe.
Hebu muingize mgonjwa ndani aje kuangalia video.
Ah, sawa.
Kumbe haoni, aje asikilize tu.
Ah, sawa.
Na kina Bamsi Bey na Asmani Bey.
Nyamaza wifi yangu.
Yeah.
Vipi?
Sasa hivi
Safi. Vipi baba? Kipi umesahau? Tukusaidie nini labda?
Mimi nimekuja kumuona mke wangu, maana naona siku zinapita sina taarifa naye.
Uzuri yeye haoni sasa. Yaani wewe unataka kumuona wakati yeye hawezi kukuona. Kwa hiyo wewe umepoteza muda, unakuja kumuona mtu ambaye haoni. Kwa hiyo wewe ungeendelea tu na mipango yako bwana mkubwa. Si umeelewa bwana? Hiyo unaotafuta ni shari. Utakuja kupigwa useme wanajeshi wa korofi. Kaendelee na mambo yako bwana.
Kwa hiyo yupo au hayupo?
Huyu yupo, lakini huwezi kupata nafasi ya kumuona tena. Umekaa naye muda gani? Hukumsaidia chochote mdogo wangu. Leo ikarudi kwao, au ulikuwa unajua kama kaokotwa ana ndugu? Huyu ana nyumba yao hii ya urithi. Huyu sio mdangaji, huyu ana kwao. Halali na njaa hapo, ulimkuta hapa hapa. Umemchukua kwenda kumfanyia vitu vya kiuni, nikisema mkufunge, haya nikupeleke polisi.
Lakini wewe utakuwa unaingilia mapenzi yetu. Kwa sababu mimi na huyu unajua kabisa tulivyo. Ndio maana unapoongea hivyo unaingilia mapenzi yetu. Sio vizuri. Na mimi sijashindwa huyu kumtibia mimi. Nilikuwa najichanga changa hapa ili niende naye, ila tu wewe ndio umeniwahi tu kuja kumchukua.
Mimi naingilia mapenzi yenu. No. Wewe. Wewe bwana umchukui huyu wewe. Wewe umchukui huyu. Wewe sikia bwana.
Bwana, hebu niache basi kwanza.
Wewe Sharukani mweusi, sikiliza bwana. Huyu ni familia. Na hapa yupo kwao. Sijifanye wewe sasa ndo mapenzi yamekujaa, yani una mapenzi naye. Humchukui na haendi popote huyu.
Hapo unakuwa unakosea sasa.
Humshiki.
Hebu kwanza.
Sikuachi, wewe kibonge, sikuachi. Haya.
Mke wangu mimi hapa.
Nakusaidie nini na umbea wako?
Hebu niache basi. Hivi unaona kama mapenzi yanauma eh?
Unaumia wapi? Kwani ya mapenzi wewe unaumia wapi wewe?
Unachukulia
Niambie wapi panakuuma? Pana mapenzi. Wapi? Wewe huwezi kumladenda mdogo wangu mbele yangu. Nishamzuia. Mke wangu. Hebu njoo mchukue wakaje huyo.
hebu niache basi. Kwa hivi bana.
Muingize ndani upesi. Wananizidi nguvu. Muingize ndani haraka. Hapa mapenzi hakuna.
Mungu Baba nisaidie, nione tena.
Buruza huyo. Yaani wewe usijifanye una mapenzi.
Oh Baba nisaidie, nipate pona.
Hapa ndani pangu ni yani ndo tushamalizana. Nichukue mimi sasa. Jikatae.
Wewe unajifanya mjanja, si ndio?
Sio najifanya mimi mjanja, najifanya vipi wakati mimi mjanja?
Mimi nitampata na nitamchukua.
Umchukui huyu. Unabisha? Unabisha? Unabisha mzee? Unabisha?
Nitampata na nitachukua.
Umchukui kokote, usiniletee msela huo. Unasemaje wewe? Wewe wataka kujifanya wewe msela? Wewe kelele wewe. Sio masela kitambo. Takuchukua kinguvu nikupe hizi. Uchague mwenyewe, unafanya vitu usikalie. Leta ujinga hapa. Mtu yupo kwao, watu wanamhangaikia. Wewe unakuja unataka kujifanya unamchukua kinguvu. Ng'ombe hunijui.
Mateso ya kipofu, mapenzi chanzo leo sioni. Mateso ya kipofu, dunia imenitenga, nimekata tamaa. Mateso ya kipofu, e Mungu Baba nisaidie. Mateso ya kipofu, oh, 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 mateso ya kipofu. Moyo umepata majibu, ganzi ya moyo bila jibu. Ni fumbo binadamu wamenifumbia, tatizo Mungu amenipangia.